Hati, ajue anaenda pale anamkuta mtu wa ardhi, anamwelekeza jinsi ya kupata ardhi na taratibu zote zifanyike kwa wepesi. Nia ni kwamba mtu akitaka kufanya biashara na kusajili kampuni basi isichukue zaidi ya siku 3. Tumezidi sana wiki moja, na ndio sisi tuliojipangia. Mfano hata bandari, ukitaka kutoa mizigo yako kutoka bandari ya Tanga sio zaidi ya siku 3. Imezidi sana sana, imechelewa kutokana na changamoto za makaratasi na nini, siku 5, haijawahi kufika wiki. Sasa huo ufanisi, efficiency ile inasaidia sana kupunguza gharama ya kufanya biashara, lakini pia inamuokolea mtu muda. Kwa hivyo twende tukahakikishe kwamba shughuli hizi tunafanya kila tuwezavyo kuhakikisha wafanya biashara, wawekezaji, wenye viwanda wanafanya shughuli yao kwa kutumia muda mchache, lakini vile vile wanapunguza usumbufu usio wa lazima.
Kutoka katika halmashauri mbalimbali za Tanga, na pia tumetengeneza database ya kila mkoa ikiwemo Tanga. Hivyo mwekezaji anapokuja na yuko interested kuwekeza Tanga, tunamuonesha maeneo ya kuwekeza, lakini tunawasiliana na uongozi wa halmashauri mbalimbali Tanga ili tuweze kushirikiana nao katika kumpatia mwekezaji ardhi ili aweze kutimiza nia yake ya kuwekeza nchini.
Wanachukua ardhi lakini wanakuwa kama madalali. Na vivyo hivyo kwenye vibanda, unaweza kukuta mimi mkurugenzi nimechukua kibanda, nasubiri pawe vizuri nimpangishe mtu. Sasa huko tulikotoka pako tofauti kidogo na hapa, na wewe mwenyekiti unatoka kule nilikotoka. Kwa hiyo tunasema kabisa kwamba Kange tumejiwekea strategy itakapofika tarehe 20 mwezi wa 10 Kange pawe active. Na naomba support yako kwa sababu wafanyabiashara wote wenye mabasi ni lazima wawe na ofisi Kange. Benki inayotaka kufanya biashara na jiji lazima iwe na tawi pale na tawi liwe active. Kama halipo basi sisi tutahamisha akaunti zetu kwenda kwenye benki ambayo inakubali kuwa na pamoja na sisi. Lakini tunahitaji swala la usalama pale, kama taa, kamera na kadhalika. Kwa kweli tutajitahidi na wenzetu OCD tumekubaliana ataanzisha control center na sisi kama jiji tutachangia kamera 20 za kuanzia. Kwa hiyo tunakuomba tu ridhaa yako ili kongamano liendelee. Lakini wale wawekezaji tumewahia mara. Tunasema sisi tunakwenda Dodoma. Dodoma tukifika kuna mahali tunakula chakula, tunakunywa chai. Hivi hapo tunapokunywa chai hapawezi kufanana na Kange? Jibu ndio. Sasa tutapafanyaje pale pawe active? Kwa hiyo mimi na kwa kushirikiana na taasisi zingine wameonyesha nia, wakiwepo mamlaka ya bandari, wana nia ya kuchukua eneo letu lile la parking ya malori na lile eneo la Pongwe la ekari 155 waweke bandari kavu. Na sasa hivi pia kuna kampuni imejitokeza inataka kuweka warehouse. Sasa sisi tuna select makampuni. Giant tunawajua, kwa mfano kwenye supermarket tunajua ni nani anajua kurani supermarket, basi iwepo pale. Kama ni duka la nguo tunajua watu wa Yanga msinune, GSM mtaalamu sana wa kufungua maduka yale. Bidhaa zingine ni watu wa shoppers. Kwa hiyo tutaselect watu kulingana na nature ya biashara zao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.